Okay, watu wa Mungu, karibuni Mteule Channel at Mary Mbarikiwa. Subscribe, like, comment. Naomba tu tafadhali. So, siku ya leo tunaenda kujifunza kuhusu maroho. Utajuaje uko possessed kwa ajili ya spiritual demonic? Utajuaje uko possessed? Kitu ya kwanza, utaona mwili mzito. Mwili utakuwa mzito, yani unahisi mabega ni kama yamebeba kitu, haujisikii kuimba, haujisikii hata kusoma neno, haujisikii, sometimes unapata haujisikii hata kusikiza wimbo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa uko under possessed na hauelewi ya kwamba uko under possessed. Biblia inasema kwamba njooni waliolemewa na mzigo nami nitawapumzisha. So kama wewe unaona mwili wako ni mzito, haujisikii, yani ule mwili hauko vile ambavyo unakuanga, jua kwamba uko under possessed. Roho za giza zimekuandama. Kitu ya pili, utajuaje kwamba uko under possessed? Kitu ya pili, wakati unapoenda kuomba unasikia kulala. Yaani unaanza kuomba hivi kisha unalala. Jua you are under attack. So you must be very keen. Kitu ya tatu, mawazo yako haitakuwa inafikiria mambo na Mungu, inafikiria mambo mengine tu. Alafu wakati unalala unaota ndoto mbaya mbaya, jua uko under attack. Shetani ako katika mission yake. Na kumbuka shetani haji tu kwa mambo mazuri. Shetani anakuja kwa kuua, kuharibu na kuiba. So kama shetani amekuja unaota ndoto mbaya mbaya, jua kuna target fulani ametarget kwako kwa ajili ya kuharibu, kuiba ama kuua. Haleluya. Kwa hivyo wapendwa, tuangalie, tujichunguze. Ujichunguze, jichunguze ama tujichunguze. Maana mara nyingi tunajikuta tuko under attack, tunatumika katika ulimwengu wa giza na hatujitambui. Wewe unaota tu ndoto mbaya, mara unakula nyama, mara unakunywa damu, haujui what is going on. You are under attack with the Satan. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, tukae macho. Shetani anatumia mbinu zote kwa kuwin soul your heart, kwa kuwin soul your brain. So you must be very, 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 very attentive ama very ukue macho. Mwimbaji mmoja akaimba kwamba tuwe macho, ni nyakati za mwisho. Kwa hivyo lazima tuwe macho, iwe mchana iwe usiku, maana shetani anatumia mbinu zote kwa ajili ya kutaka kutuweka chini. Jaribu uombe Biblia kwa siku. Jaribu uombe. Kama utaona umeshindwa, jaribu uombe Baba yetu aliye mbinguni tu mara 7 ili hiyo kitu ikuachilie. Wapendwa, unaweza ukawa uko tu unatumika, unaua watu na hauelewi. Unaweza ukawa tu unafanya tu mambo ya giza, unasababisha maajali na hauelewi. Kumbe you are under attack. Unatumika kama agent katika ulimwengu wa giza na hauelewi ulijikuta aje huko. Si watu wote wanaendanga kwa devil worshiper ni wale wanajipeleka, no. Wengine wanatumika kwa kutojua. Unatumika tu kwa kutojua. Unaattack makanisa kwa kutojua. Unaattack mapastors kwa kutojua. Unasababisha mambo ya kiajabu ajabu kwa kutojua. Because uliatakiwa. Na Biblia inasema kwamba wakati unalala shetani naye anakuja. So alikupata kama umelala na akakuattack na haujajitambua kwamba uko under attack. Bwana Yesu asifiwe. Tukae macho. Tukae macho wapendwa, tukae macho. Angalia sana ndoto ambazo unaota. Kuna ndoto unaweza kuota unakula nyama. Unaweza ukaota unakunywa soda ama juice kwa ndoto. Unaweza ukaota kwamba unalala na mme ama na mwanamke and yet you are, wewe ni mwanamke. Unaweza kuota kwamba uko baharini. Hizo ndoto, there is a big, big, big question mark. Kama unaotanga hizo ndoto, nitafute. Bwana Yesu asifiwe. Spiritual husband is a demonic spirit. Kama uko na hiyo inakusumbua, zama kwa magoti. Ukiota unakula, demonic spirit, maana unakula na watu waliokufa. Ukiota unakula nyama, hiyo ni maroho, unalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunajikuta sometimes unaweza ukawa umeatakiwa na magonjwa. Magonjwa haujui yalitokea wapi. Kumbe nyama yenye ulilishwa katika usingizi ndio ilikuletea hayo magonjwa. Tusafishe anga yetu. Ukiona hivyo, katika anga yako ni chafu. Imetawaliwa na ulimwengu wa giza, imetawaliwa na shetani. Ndio kwa maana kila wakati anakutembelea. Mruhusu Mungu aingie ndani yako, ndio awe anakuletea habari mpya. Unaona hauta, ukiwa anga yako imeatakiwa ama umechafuliwa ama uko under attack, hautaona vision ya Mungu. Maana mlango wa kuzimu uko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Tujichunguze. Tujichunguze. Tumtafute Bwana, tumtafute Mungu. Ni kwa ajili ya kusafisha anga yetu katika ulimwengu wa kiroho. Tusafishe anga kwa maombi, kwa kusoma neno na pia kwa maono. Maana Biblia inasema wazee wataota ndoto, vijana wataona maono. Kama anga yako ya maono imechafuliwa, je, maono yako utaona aje? Mungu ataingilia wapi ili akuzungumzie kama anga yako imechafuliwa? Wapendwa, tukae macho, ni nyakati za mwisho. Tukae macho, tukae macho. Bwana Yesu asifiwe. Hii mitandao inaharibu watu. Shetani anataka watu kupitia kitu chochote, haswa sana kile kitu chenye unapenda. Hapo hapo ndiyo atapitia akuattack. Unaona uko na mtu lakini ako under possessed. Yaani yuko but mwili yuko tu but spirit yake haiko. Yuatumika, yuko kuzimu, yuko bahari, anatumika, anatoa watu masacrifice, yuko under possessed. Na hajielewi, hajitambui. Bwana asifiwe. Hii kitu is serious. It is serious. Ndio mnaona mashule nyingi inachomeka, maajali zinafanyika, watu wanakatakata watu wakila. Ni haya mambo. Utalaumu yule mtu, kumbe si kupenda kwako, ni shetani aliingia na kamtawala, na sasa yeye ndiye anamcontrol, si Mungu mwenye anacontrol. Manake katika hali yake ya kiroho shetani alichafua, aliacha shetani akachafua na akachukua usukani. Siku ya leo mwalike Mungu ndani ya anga yako, mwalike Mungu awe driver wako, awe dereva wako. Usiwache shetani akakutawala, wacha Mungu akutawale. Barikiwa sana. Let us meet to the next episode. Bye bye.